Kwani wewe uelewi? Wewe uelewi kwamba mimi nataka nini au sitaki nini? Eh? Nakuuliza. Kwani wewe uelewi? Wale wa mboga mboga. Mboga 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 jamani, mboga hizo zinapita. Wale wa mboga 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 mboga. Mchicha huo jamani unapita, mchicha huo jamani. Wale wa mboga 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 jamani, mboga hizo. Mboga zinapita jamani. Wale wa mboga mboga. Tembele hilo linapita jamani, tembele hilo linapita jamani. Wale wa mboga mboga. Wale wa mboga mboga.
Davi, bora leo nimekuona. Na rafiki yako fulani hivi. Mnene mnene hivi.
Amina,
Huyo huyo. Yaani ananisumbua. Kama jana usiku alinipigia simu jana. Alinipigia simu ambayo nani mimi Amina. Sikuelewa anataka nini kwangu tena kwa kweli.
kwani wewe unashindwa kujiongeza? Wewe si mwanaume? Labda nakupenda.
Sidhani. Lakini mimi yananisumbua. Yaani mpaka muda mwingine nataka hata nimtukane.
Usimtukane, huenda usishangae ndugu yangu. Mali imejileta yenyewe, dodo ilo chini ya muembe.
Davi, sio kumbuka mimi sina mtu mwingine ambaye ninampenda. Wewe unajua hilo.
Kwani watu wangapi wana watu wao na bado wana watu wengine huko pembeni? Wewe unashindwa kuwa na mtu. Hem, jiongeze bana, wewe si mwanaume.
Sasa hivi mawazo mengi dada. Mawazo ni mengi. Naogopa.
Mimi ndugu yangu nakupenda sana unajua kakaangu. Sio kama sitaki nikukose. Akutaka nakupenda lakini wewe unajua bana, wewe ni mwanaume, wanaume mnajua vitu vyenu.
Mtu anipigia simu kila siku usiku saa 4 anapiga simu asubuhi. Simpendi. Sitaki. Yaani ni mblock.
Usimblock.
Kwa nini?
Usimblock. Mwanamke waga habloki hata siku moja. Cha kufanya wewe namba yake iweke, ila ikifika usiku wifi yangu asije akaona, mwambie asikutafute. Ila muda wote huo mwambie wewe muache tu, hata usiblock, haina shida ya kublock. Achana naye.
Nitamwacha hivyo mpaka pia atajua mwenyewe. Lakini akinisumbua sana nitamblock.
Usimblock mimi.
Sitaki, yani sitaki usumbufu wake. Nimechoka.
Mboga mboga. Mboga mboga.
Nitamblock.
Wale wa mchicha, tembele, mboga mboga. Wale wa mboga mboga.
He? Kumbe wewe unakuja hadi huku?
Ndio dada yangu. Si unajua tena haya maisha. Tunapambana, tunaenda huko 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 ili kutafuta tu riziki dada yangu.
Unapambana sana, unatembea umbali mrefu eh?
Wewe acha tu.
Unapambana sana, hongera.
Asante.
Nilivyokuona nikakumbuka deni lako. Lakini leo sina hela. Unaweza ukaja kesho nitakupa hela yako.
Dada yangu. Si unajua kwamba hiyo pesa ndio mitaji yetu rafiki yangu. Maanake bila hiyo hela utashangaa mimi nakaa tu. Sina hela ya kula, hela ya nini? Na kuomba, naomba ujitahidi hiyo pesa. Naomba ujitahidi.
Usijali dadangu. Usijali, usijali dadangu, mimi nakupa hela yako. Hela nilikuwa nayo, lakini sasa imetokea nimepata shida, nikawa nimetoa muda sio mrefu, nimempa mtu kaondoka nayo. Kwa hiyo nikasema kwa sababu mtu kaondoka nayo na mimi nitapata nyingine jioni hii. Alafu kesho ukija mimi nakupa hela yako. Sio na shaka dadangu, hamna shida kabisa. Yaani mimi siwezi kukufanyia hivyo, nitakupa pesa yako, sawa?
Sawa dada yangu, nitafurahi kwa uaminifu wako.
Usijali, ondoa shaka. Mimi lazima pesa yako nitakupatia, siwezi kudhulumu pesa yako.
Haya. Haya dada yangu, nakupenda.
Haya dada, asante.
Haya, nashukuru.
Haya, asante kwa uvumilivu wako.
Haya. Haya, wale wa mboga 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 jamani, mboga hizo zinapita. Haya, wale wa mboga mboga, mchicha, tembele hizo zinapita jamani. Haya, wale wa mboga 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 mboga. Wale wa mboga jamani, mboga zinapita hizo, mboga zinapita hizo. Zinapita jamani hizo mboga. Haya, wale wa spinach, tembele hizo jamani zinapita. Wale wa mboga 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 mboga. Wale wa
Bei gani mboga dada?
500 500.
500 kweli?
Ndio.
Hebu naomba matembele hapo. Lete kwanza moja. Mazuri kweli haya.
Ndio kakaangu, ni mazuri sana haya matembele. Tena ya leo leo.
Maana sio wengine masela ujue. Hatuwezi kuchagua mboga.
Siwezi kukudanganya kakaangu.
Namba lingine. Subiri mara moja. Kuna lingine?
Limebaki tena hilo hilo moja.
Kwa hiyo ina maana itakuwa bei gani?
Kikweli rafiki yangu siko sawa kabisa, hata kiakili siko sawa. Yaani ule mwanamke ametawala kabisa kwenye moyo wangu, nashindwa hata nifanye nini. Kikweli yule mwanamke mimi nampenda sana na siwezi nikazuia hisia zangu kwake.
Kaka, nisikilize nikwambie ndugu yangu. Mapenzi siku hizi sio ya kulialia. Ukipata nafasi moja tu ndugu yangu, piga tembea. Au sio bwana? Piga tembea, yani piga tembea kweli.
Lakini rafiki yangu, unachokisema si sawa. Kusema kwamba nitembee na mwanamke si mara moja alafu nikishaonana naye kwamba mimi nipite kule, siwezi. Na mimi huruka yangu haiko kabisa hivyo. Nahitaji mwanamke ambaye anayejielewa na kujitambua katika akili yake. Mwanamke sahihi ni mwanamke ambaye anaelewa anafanya nini. Yule mwanamke ambaye anajitambua, sio kama wanawake wa sasa hivi. So tukisema kuanzia sasa hivi watu wa 2000 wale watoto wale wengi wao hawako sawa.
Alafu hiyo misamiati yako kila siku mimi nimeichoka. Na siku nyingine ukija ukiniambia mambo yako ndugu yangu, tutagombana. Unaelewa? Tutagombana. Kwa sasa hivi hapa na mambo yangu sasa hivi. Naenda kubeti midai. Sasa ndugu yangu, tutaonana baadaye. Naondoka zangu mimi.
Sawa, si unahitaji kubeti? Nenda kabeti, na ukienda kufanikisha basi tuletee na sisi tu kidogo tugawane. Ila mimi nakwambia ukweli, sio kafikiria kwamba wewe mimi nakuchana vibaya, lakini kiukweli kabisa yule mwanamke mimi nampenda sana. Okay.
Shida yako nini? Eh? Au unataka mboga mboga?
Eva, mimi shida yangu sio mboga. Jaribu kunisikiliza na mimi hata kidogo. Kila siku unakuwa ni mkali mkali mkali, nisikilize na mimi hata kidogo japo, yani hata punje. Eva, mi wimbo wangu kila siku umekuwa ni ule ule kuhusu nakwambia kuhusu mimi nakupenda. Nisikilize na mimi basi Eva.
Kwani wewe uelewe? Wewe uelewi kwamba mimi nataka nini au sitaki nini? Eh? Nakuuliza. Kwani wewe uelewi? Hivi wewe kwa akili zako ulivyokuwa timamu, mimi nawezaje kukupeleka kwa babangu hivi? Mwanaume unasuka?
Mwanaume unavaa hivi kweli nikupeleke mimi kwa babangu kweli?
Eva, unachokisema huko sawa, lakini nikikwambia ukweli, kumjaji mtu mwonekano si bali kumhukumu kwenye moyo wake. Moyo ndo kitu ambao ndo unaozungumza ndani yake. Mimi sawa nimesuka, unaweza ukanifikiria vile unavyonifikiria wewe, lakini si ndivyo mimi ninavyoniona wewe. Eva, mimi nakupenda sana kiukweli. Yaani siwezi nikaficha hisia zangu kwako. Kiukweli mimi nakupenda sana. Japo naomba na mimi wewe unanisikiliza. Sio kila siku kuwa mkali kwangu.
Sikiza nikwambie kitu. Saizi hapa nimevurugwa na usinivuruge. Kwanza hapo umenisimamisha kwenye biashara yangu. Hii unajua ndo kila kitu kwangu. Alafu umenisimamisha, unataka unaanza kuongea hizo mada zako hizo unazoziongea wewe. Wewe unajua mimi pesa naipata wapi hapa? Unanichelewesha na unanipotezea muda. Ukitaka kuongea huo upuuzi wako unaouongea sasa hivi, nitafute kwa muda wako. Na ukinitafuta kwa taarifa yako, uje ukiwa smart. Kuanzia kichwani mpaka miguuni. Usinijie hivyo ulivyonijia. Sijui umenielewa? Umenielewa eh? Ndio hivyo. Achana na mimi. Shoga yangu, nimechoka mwenzio.
Ehe, umechoka na nini mwenzetu?
Mwenzangu, biashara sasa hivi imekuwa ngumu sana. Kuna watu ambao wamenikopa biashara yangu hata wanilipi. Kuna wengine wananiita vizuri kuchukua mboga, lakini wanakimbilia ndani hawatoi hela. Yaani hata sielewi hapa nilipo.
Unajua nini? Wewe hao unacheka nao. Yaani wewe unacheka nao. Alafu sasa nikwambie, ningekopo mimi. Yaani mtaa mzima wanajua ningekopo mimi, kengele mimi. Shapelekwa Segerea. Walikupa stori zangu. Mimi ningekuwa nishapelekwa Segerea. Maana mimi mwenzako michezo sheria mkononi. Naruka na nyembe.
Shoga yangu, huna hata huruma. Muogope Mungu bwana.
Kuna kumwogopa Mungu kwenye swala la hela. Haya hawa na unaosemeti oh, huruma, huruma ashakuonea huruma. Unabeba beseni lako kuanzia asubuhi, watoto hujawapikia chai, wadogo zako sijui wewe. Huruma leba tu.
Mwenzangu, hapa nichukue beseni langu niende tena huko kuhangaika kutafuta mboga.
Alafu sikia, hiyo kazi ya kudai hao watu wa marejesho ya mboga niachie mimi. Yaani wewe fanya tu kama umeniajiri. Maana mimi mchezo wa kuwadai hao watu wanaojifanya wenyewe ndio wadai wasugu na uwezo na umudu.
Shoga yangu, mimi mwenzio kwa hayo mambo yako hayo yamenishinda. Mwenzio sitaki hata kwenda kuozea jela. Acha tu niondoke mwenzangu.
Kwaheri. Kwaheri shoga yangu, tutaonana.
Ah, bye. Huyu naye yaani anaogopa kwenda jela kuliko hata ukimwi. Sasa jela kitu gani? Yaani jela ndo nataka mimi naogopa kwenda Segerea, naogopa kwenda wapi? Ulo ya kukaza jela sijui namba gani atapewa maskini ya Mungu. Maana 77 tofauti hata tuchekelei mambo haya.
Vipi dadangu, mbona kama umenuna?
Wewe kununa au kutokununa mimi kuna kuhusu nini?
Hamna, kwa nimekusimamisha, mimi nikajua kidogo utakuwa katika hali fulani au hujapendezwa nilivyokusimamisha.
Haya, niambie, ulichonisimamishia uniambie hapa nikisikiliza.
Wale wagi hivyo bwana.
Unakuwaje? Hebu niambie bwana, unanichelewesha mimi.
Kwanza nikakukatisha kidogo. Unaitwa nani?
Wewe jina langu kushalifahamu alafu.
Hamna dada, mimi natokea kuolewa ndio maana nakwambia hivyo.
Wewe bwana, wewe naitwa Hamisi.
Eh?
Naitwa Hamisi.
Hamisi? Hamisi mwana Hamisi.
Eh, Hamisi, unachoshangaa kitu gani? Naitwa Hamisi, hebu ongea unachotaka kuniambia bwana.
Mimi si nimekwambia imetokea kuolewa. Au mimi sifanani na wanaume ambao unaotamani kuwa nao?
Wewe umelisikia neno uliloongea au umelitamka hujalisikia?
Nipo serious, mimi nakupenda, nimetokea kuolewa sana.
Uwe serious, uwe no way no nini, hebu usinisumbue.
Ehe. Wapi? Habari yako dada? Asante rafiki yangu, ule mzigo wako niliupokea.
Kama nilivyokuambia, sicheleweshagi mzigo.
Samahani lakini dada yangu, naomba niachie mara moja.
Usijali.
Kaka, ehe, vipi hela yangu? Maana siku ile ulijifanya mjanja, ukajifungia mlango bila kunipa pesa yangu. Leo hii nataka hela yangu.
Lakini si nilikwambia nitakupa.
Unasemaje wewe?
Nilikwambia nitakupa hela yako. Si nilikuita ndani pia uje uchukue pesa yako.
Wewe mimi na wewe tulifanyia biashara ndani?
Lakini sasa mbona unanizalisha barabarani hivi?
Hey, kaka samahani, mbona mimi ulizalisha pale nje kwako?
Lakini sio barabarani kama hivi.
We, leo nataka hela yangu.
Si nilikwambia nitakupa.
Unasemaje wewe? Eh?
Nitakupa hela yako.
Utanipa lini? Saa ngapi? Leo hii leo nataka pesa yangu.
Utakuja tena nyumbani kuchukua. Hapa sina pesa.
Unasemaje? Nitakupiga kibao mimi wewe.
Kibao.
Unanijua mimi wewe? Nitakuwasha kibao mimi. Alafu siku nyingine usinizoee. Ukiniona mimi nipitie mbali. Nitakapokukuta popote pale utatoa pesa yangu. Pumbavu.